Ebana, mambo vipi Tanzania? I hope upo okay kabisa kuzipokea stories zote za entertainment zilizo trend kwenye social networks, iwe Facebook, Instagram ama Snapchat, yani social networks zote. Karibu kwenye AyoTV Entertainment and of course my name is Bina Kasembo. Siku ya jana March 15, 2018, kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa social networks, basi utakuwa uliona picha ambazo zilikuwa zikitrend kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mwanamitindo maarufu nchini ambaye makazi yake kwa sasa ni nchini Marekani. Hapa si mwingine bali namzungumzia Millen Magese ambaye kwa mara ya kwanza alipost na kuonyesha picha ya mtoto wake wa kiume ambaye alibahatika kumpata July last year mwaka 2017. Na hii ni baada tu ya kuhangaika kwa muda mrefu bila kupata mtoto akiwa anasumbuliwa na ugonjwa ambao unaitwa endometriosis ambao ulikuwa unamsumbua kwa miaka mingi mpaka ikampelekea yeye kushindwa kupata mtoto. Of course maswali yalikuwa ni mengi sana kutoka kwa watu wengi kupitia mitandao ya kijamii, ni kwa nini hajamposti mtoto wake kwa kipindi kirefu na kwa nini hakutaka kumuonesha sura baada tu ya kujifungua au kumpata mtoto huyo. Na pia najua wengi watakuwa wanatamani kujua furaha aliyokuwa nayo Millen Magese baada tu ya kumpokea mtoto wake wa kwanza au kumpata mtoto wake wa kwanza. So tumempata Millen Magese kwenye exclusive interview na Millard Ayo.
Kwanza kabisa mimi huwa napenda kuishi maisha ya kawaida sana bila kuwa na ile star mind or kufanya what other people do or not do. I actually don't see myself as a star at all. My principle kwenye maisha yangu ni ule uwezo wa kuishi maisha ya kawaida, bila kuruhusu pressure kutoka kwa mtu yoyote yule nje ya maisha yangu. Kitu ambacho kimenisaidia sana kumanage my life, my personal life, na pia kuwa huru kutoa maamuzi yoyote wakati wowote kwenye jambo lolote lile linalohusu mimi bila kupata pressure kutoka kwa mtu yoyote. Kitu kingine, huwa napenda kuheshimu maamuzi na maisha ya watu wengine bila kumjaji yoyote yule. So wengi waliona kama I'm doing ule ustar, ule kuficha sura ya mwanangu, na wakakosa subira kabisa kusubiri maamuzi yangu. But I had a plan, ambayo no one could shake it anytime unless I allowed it. Mtoto wangu yupo connected na story yangu, story ya maisha yangu, and I needed to reveal during endometriosis month. Mwezi huu ambao ni wa endometriosis awareness, tatizo ambalo mimi ndio limenisumbua sana kwa muda mrefu. I needed to tell a story, a different story kabisa, story ya imani, story ya matumaini, ili kuweza kuwapa moyo waliokata tamaa na wanaosumbuliwa na tatizo linalonisumbua mimi. So that was more it. Imekuwa safari ndefu yenye maumivu na machungu mengi kwangu na kwa mamilioni. So kushare hii image leo ni kama symbol ya uwezekano paliposhindikana. So I'm so happy that it happened today. I hope kwamba story yangu itawa inspire wengi, haswa haswa waliokata tamaa. Familia nyingi sana zinavunjika. Wanawake wengi sana wanaumia kwa sababu hawawezi kupata watoto. So I think seeing this image will bring them hope. So I'm so happy. Na leo hii exclusive interview ambayo imefanywa na Genevieve Magazine ya Nigeria inatoka rasmi. Kwa hiyo watu waende wakasome, una uwezo wa kudownload na kujua undani zaidi wa safari yangu. So I'm encouraging a lot of you, a lot of your viewers to actually go and read, follow the page, follow my page, and read the story. I just believe it's going to help a lot of people. Kwa hiyo ni hayo tu.
Na huyu alikuwa ni Millen Magese ambaye amefunguka kwa mara ya kwanza kuhusiana na issue ya mtoto wake. So kwa stories na updates kama hizi, endelea tu kukaa karibu na social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo. Lakini ili kuwa mtu wa kwanza kupata stories kama hizi, unajua nini cha kufanya. Bonyeza tu subscribe button hapo chini ili kuwa mtu wa kwanza kupata stories kama hizi. This is AyoTV Entertainment and my name is Bina Kasembo.